Yaani elimu haina faida yoyote kwa sababu wafanyabiashara hawajasoma, madaktari wanajua kwamba elimu eh, umeona ni wachache.
Nani kakwambia mfanya biashara hajasoma mwanangu? Yaani ambao hajasoma ni wachache. Ambao hajasoma ni wachache.
Mm, mm.
Mimi nimesoma. Elimu ya zamani lakini nimesoma.
Eh, umeona ndio hivyo, lakini elimu siku zote ina faida, yaani asikwambie mtu yoyote.
Sijui umenielewa? Hebu angalia mfanya biashara ambaye hajasoma na mimi ambaye nimesoma.
Mm, mm.
Unaona yule pale mwenzangu yule pale yule. Yule sasa hawezi kuamka. Ndio maana nakwambia elimu ni yani bado elimu bado ina
Ina faida, ina manufaa yake, kila kitu ambacho unakijua.
faida yake. Mimi ninavyokuambia hapa nilipo nina mpango yani wa kutoka hapa yani niingie kwenye mgahawa mkubwa.
Mm,
Lakini sidhani kama yule pale anafikiria hivyo.
mm. Anafikiria hivyo kwa sababu wewe una elimu.
Yaani anafikiria ikishafika jioni akale chapati kila siku kila siku, hataki hata yani kusaidiwa, ni kwamba ile elimu ni ndogo.
Mm.
Hajui baadaye kutakuja kuwa na shida gani.
Ndogo eh. Mm.
Sijui umenielewa.
Eh, ndio hivyo.
Sasa maana mimi hapa nimekaa nimependeza na watu wa kunisaidia, mwenyewe nakaa jikoni.
Unajua mwenyewe, unajua jinsi ya kupanga bei ili upate faida.
Hiyo yote ni elimu. Sasa ili nipate faida.
Eh.
Nikipata hasara da nimekosea wapi?
Eh.
Mwanangu, tumekosea wapi? Kipimo tunakiweka kikubwa.
Mm.
Michezi sasa hivi iko juu.
Mm.
Unahitaji kipimo, tunaenda sawa hivi.
Mm.
Lakini kwa yule pale ukifika vyakula ko. Naambia mwacheni ajaze, sisi tupike vitu hizi. Bora wanangu mnakuja hapa mnakula mnaridhika.
Mm. Mm.
Basi hata ndio hiyo ndio yani hiyo ndio faida ya elimu mwanangu. Elimu bado ina nafasi yake kubwa tu hivyo.
Mm. Na nafasi ya elimu haitokuja kuisha duniani, haiwezi ikaisha.
Inaishaje? Na haiwezi kuisha, haiwezi kupotea. Ndio maana nikakupa tu mifano na sio yule peke yake, wapo wengi tu wana uwezo zaidi ya kwangu mimi, lakini kufocus hawawezi.
Mm. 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 Yaani elimu ikifa kila kitu kinakufa.
Maana na kwamba upeo bado sawa.
Mm.
Ngoja nikwambie, sawa, wanasema kwamba sijui wengine wana naniliu bila kuwa na elimu.
Unajua kwa sababu gani
Mm.
Wale Mungu kashawa naniliu tayari. Sasa huwezi ukajifananisha wewe na wale.
Mm. Mm.
Darasani pia mko hivyo hivyo.
Mm.
Kuna mtu asomi lakini anakuwa tayari.
Mm. Kweli. Na kwenye kila kitu anachokifanya huyo mtu, kuna mtu tu ambaye ana elimu amefanya kitu kikamfanya yeye afike pale.
Utampata. Sasa ndo wale ambao unasema kwamba elimu kusoma sio yani kutokusoma sio yani nini mafanikio.
mafanikio sio kusoma?
Yeah.
Sio kweli. Yule pale Mungu kashampa baraka, kila mtu ana upeo, Mungu anampa
Kila mtu ana riziki yake.
Kupe.
na riziki yake.
Mm.
Sasa riziki ya yule pale Mungu kampa kubwa. Kwa hiyo yule pale yule asome riziki anayo, asisome riziki anayo.
Mm. Mm. Asisome.
Sasa we mwanangu usisome leo, kama ungeshika simu kubwa.
Unajua
Na huyo huyo pia kuna watu waliosoma wanamsaidia kupata hicho kitu alichonacho.
Umeona sasa?
Eh.
Ndio maana nakwambia elimu bado, yani elimu bado ni nafasi kubwa sana.
Mm.
Kubwa. Kubwa kubwa kubwa. Mimi kuna shemeji yangu alikuwa kuna pesa mingi.
Mm.
Pesa sasa, pesa mingi. Yaani kwa kila baada ya miezi kadhaa mke wake akashabadilisha gari.
Mm.
Lakini sasa alikuwa hawezi kwenda China mpaka amtafutie mtu amlipe.
Mm. Mm.
Lugha hajui.
Eh, ajui lugha.
Anakwendaje China kuwa ni lugha?
Mm.
Kwa hiyo anakuwa na yule mtu yule usikute kuwa anampiga yeye bila kujijua.
Mm.
Lakini angekuwa yeye mwenyewe kasoma, angekuwa yuko mbali zaidi ya pale. Zile pesa alizomlipa yule, kumlipia tiketi ya ndege, sijui mavisa kukata, sijui mavile gani, kumlipia kule hoteli kulala, vyakula, sijui nini nini nini, atakachokifanya lazima na yeye afanyaje, amwangalie, bado mshahara kumlipa.
Mm. Mm. Eh.
Je, angekuwa yeye kasimama kama hivi mwanangu huyu hapa.
Peke yake. Na vyote vile anamfanyia kwa sababu anajua yule ana elimu kuliko mimi.
Yaani kamtaka hivyo aende naye kule. Kwa sababu ile kuongea kubageni nini sijui hivi sijui 15 sijui tuna hiyo hawe hajui.
Bei eh.
Yeye yuko tu kama sanamu la bismili.
Mm.
Kwa hiyo akisema sasa bwana akasema shilingi kadhaa. Sasa kule kama kashaeka eka nani yake.
Mm.
Anaongea price hii kumbe sio hiyo. Yeye kule kashaka cha kwake.
Mm, kweli.
Anaongea pale Kiingereza yeye unatoa tu macho mwanangu. Utasema kwamba elimu haina maana. Mwanangu acha kutoa macho kusema macho chini. Wewe toa macho chini.
elimu, sikia mamangu, elimu ina maana, sijakataa, ila ambao anajaribu kutuonyesha kwamba elimu haina maana ni wao ambao wako juu.
Mm.
Sasa usiangalie wao, jiangalie mwenyewe. Umetoka wapi, sasa hivi uko wapi?
Mm.
Inshallah mwanangu, kwa uwezo wa Allah utakuwa na hizo hapo na utakuwa na hizo hapo kama tano kutokana na elimu yako.
Utapata zaidi. Mm. Mm.